Kwa miezi ikaja wiki, zikabaki siku, sasa hivi yamebaki masaa tu machache kusherekea ama kuipokea sikukuu ya Christmas. Bwana, huu ndo mwezi wa 12, mwezi ambao Wakristo wote wanaosubiria kwa hamu kubwa sana, na tarehe ile ambayo tarehe 25 ndo tarehe ambayo watu wengi sana Wakristo wanaisubiria kwa kusherekea sikukuu ya Christmas. Bwana, sikukuu ya Christmas hufana pale ndugu jamaa na marafiki wanapokutana kwa kusherekea kuwa pamoja. Bwana, inapendeza zaidi na zaidi. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Utakuwa umetisha kinoma noma, kile ambacho nakimaanisha kwamba Africa TV ndiyo channel yako pendwa kabisa ya kukuletea taarifa zote ambazo zinaendelea katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, leo nimekuandalia story ambayo kiukweli ni story kubwa sana kwenye mitandao mingi ya kijamii. Bwana, leo ndo tarehe 24, leo ndo mkesha wa sikukuu ya Christmas. Sikukuu ya Christmas bwana, watu wengi sana walikuwa wanaisubiria kwa muda mrefu sana, na imekuja kwa matukio makubwa zaidi. Tukio la kwanza hii leo ambalo nimeamua kukuletea ni tukio kubwa kabisa la Rayvanny pamoja na mpenzi wake Paula kuonana tena katika nchi ya Uturuki kwa kusherekea sikukuu ya Christmas wakiwa pamoja, na tumeona baadhi ya picha nyingi sana zikiwaonyesha hawa watu wakiwa pamoja. Ni furaha kubwa sana, na tumeona ahadi yao kubwa sana kwetu sisi ni ahadi ya kwao ya kuoana ama kuvishana pete kama basi sio kuoana. Na tumeona pia kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwa Rayvanny pamoja na Paula. Bwana, ni penzi limerudi upya na ni penzi limekuwa return. Bwana, ishukuriwe sana sikukuu ya mwezi huu wa 12, sikukuu ya Christmas tunaweza tukasema imewarudisha tena hawa watu kurudiana upya. Na tumeona starehe nyingi sana ambazo wanaendelea kula katika nchi ya Uturuki, vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, na tuliona baada ya dhiki faraja, Waswahili ya kukosea kusema hivyo, tuliona watu wengi sana walitabiri kwamba watu hawa watafika mbali na mapenzi yao pia, wakasema wataachana, na tuliona kweli kulikuwa kuna viashiria vyote vya kusababisha watu hawa kuachana. Kulikuwa kuna kila namna ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba watu hawa hawako pamoja, lakini mwisho wa siku tumeona sikukuu ya Christmas watu wanasherekea kwa pamoja, wanafurahia kwa pamoja, wanagonga cheers kwa pamoja. Bwana, ni kitu kikubwa sana ambacho kila mmoja wetu alitamani sana akiwa na mpendwa wake wapate kugonga cheers na kusherekea sikukuu ya Christmas. Bwana, sikukuu ya Christmas ni kubwa sana. Tumemwona pia mama yake Paula Kajala, yani hapa nikimzungumzia Kajala mwenyewe, Kajala Masanja akionekana akiwa naye pia ana celebrate, wanasherekea kuipokea sikukuu ya Christmas katika nchi ya Uturuki wakiwa pamoja na mwanaye. Na mwanaye tunajua bwana kilichompeleka Uturuki ni ishu kubwa ya masomo yake ya udaktari bwana, kila siku na kusisitizia kwamba Paula anaendelea kuiwakilisha vizuri Tanzania katika nje ya mipaka ya Tanzania, yani ikimaanisha Uturuki. Ameenda kuchukua short course yake ya kusomea udaktari. Bwana, ni sifa kubwa sana na ni kitu ambacho ni kizuri sana kwa kila mmoja wetu ambaye anatamani kutimiza ndoto zake. Na tumeona sikukuu ya Christmas imekuja kwa mbwembwe nyingi sana kwa Rayvanny pamoja na Paula, na tumeona wameahidiana vitu vingi sana, tumeona furaha imekuwa kubwa sana, tumeona zawadi ambazo Rayvanny ameamua kumpelekea Paula, kiukweli ni zawadi ambazo ni nzuri sana. Kila mmoja wetu alitamani kupelekewa zawadi na mpendwa wake katika hichi kipindi cha sikukuu. Bwana, sikukuu ya Christmas inanoga pale ambapo mnakutana ndugu jamaa na marafiki mkisherehekea kwa pamoja, huwa inanoga zaidi hususani watu ambao wanakaka utamaduni hapa Tanzania, kabila la Wachaga. Maana Wachaga sasa hivi wanafukuzana katika kuelekea Moshi kwenda kusherehekea sikukuu ya Christmas. Watu hawa bwana wanashughulika sana na hizi sikukuu ya Christmas sana sana, kusherehekea sikukuu hii ya Christmas. Wao wanaichukulia serious sana kiukweli.
Ni sikukuu ambayo ni kubwa sana, na tumeona pia hata kwa Rayvanny sikukuu ya Christmas kiukweli kwake ni kubwa sana. Tunajua Rayvanny historia kidogo ya mama yake, mama yake alishawahi kuzungumza Rayvanny mwenyewe kuwa mama yake ni mtu ambaye kiukweli ameshika sana dini ya Kikristo, ni mtu ambaye ameokoka na anamjua sana Mungu kwa dini hii ya Kikristo. Na tunajua kawaida ya kabila la Wanyakyusa wanaopatikana kule Mbeya ni watu ambao kiukweli wameshika sana dini, ni watu ambao kiukweli wanajua sana nini maana ya kumtumikia Mungu ukiwa duniani. Ni kitu ambacho ni kizuri, na tumeona vitu ambavyo kiukweli Rayvanny ameamua kumpelekea Paula. Tumeona amempelekea baadhi ya mikufu ya dhahabu, cheni za dhahabu. Kiukweli tunampongeza sana Rayvanny kuamua kuonyesha upendo kwa Paula. Ni kitu ambacho kiukweli kimewafariji sana watu wengi ambao walikuwa na shauku kubwa kuona hawa watu siku moja watakuwa pamoja. Lakini tunaweza tukapeleka salamu za pole kwa Faima. Bwana Faima huko alipo sasa hivi kiukweli anaugulia pagumu sana, anapitia magumu sana, hilo halipingiki. Hii ni kutokana na kwamba Rayvanny kipindi anaachana na Faima na kurudi kwa Paula, tuliona vitu vingi sana ambavyo vilizungumzwa kuhusiana na Rayvanny pamoja na Paula. Watu wengi sana walizungumza kwamba hawa watu hawatadumu, hawatakaa pamoja, hawataishi pamoja kwa muda mrefu sana. Ni kutokana na kwamba wamepishana sana miaka mingi, wamepishana sana miaka kati ya Rayvanny pamoja na Paula. Na kitu kingine pia status, tunaona Rayvanny ni msanii mkubwa sana, msanii ambaye kiukweli katika artist wa Bongo ambao unaweza kuwataja watano, jina la Rayvanny haliwezi kukosekana kwenye top 5. Anaweza kuwa mtu wa tatu ama atakuwa mtu wa kwanza, kwa kuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri sana na vibao vyake mbalimbali na nyimbo zake mbalimbali. Kwa hiyo ingekuwa ngumu sana kwa Paula, yeye ambaye ni bado ni binti mdogo, ni bado ni mtu ambaye anasoma, ingekuwa ni ngumu sana kumuhendo ama kumudu Rayvanny, tofauti na Faima. Faima ni mwanamke ambaye kiukweli anajuana vizuri sana na Rayvanny na ni watu ambao wametoka mbali sana na Rayvanny, hilo halipingiki. Na tumeona pia watu waliongea mambo mengi, lakini at the end of the day tuliona kuna michafuko kidogo ya bahari ambayo ilitokea kutokea mwezi wa 6 na wa 7 hivi mpaka kufikia mwezi wa 11, kuendelea mwezi wa 12. Tuliona mambo mengi sana yalitokea kwa Rayvanny pamoja na Paula. Kulikuwa kuna misunderstanding nyingi sana, lakini at the end of the day katika mwezi huu wa 12 tumeona mapenzi yamerudi upya tena, tabasamu limerudi upya kama zamani. Bwana, ni furaha kubwa sana, ni furaha kubwa sana kwa kila mmoja ambaye alikuwa anatamani sana watu hawa kufika mbali. Kiukweli sisi kama Africa TV bwana tunawatakia kila laheri katika mahusiano yenu, na sisi kama Africa TV tunawapa pia hongera na sikukuu ya Christmas. Tunawapa pongezi kubwa sana kwa Wakristo wote, hongera kubwa sana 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 kwa sikukuu hii ya Christmas. Tunawatakia kila laheri, washerehekee sikukuu ya Christmas wakiwa wametulia, wasiwe na vurugu yoyote ile, kutokana na kwamba mambo ni mengi kweli sana mwezi wa kwanza. Ukisherekea kwa kumaliza pesa mwezi wa kwanza, kiukweli utakunyosha vizuri. Kuna kodi za nyumba, kuna vitu vingi sana, kuna ada za watoto. Kwa hiyo tumia hela yako vizuri na muda wako vizuri. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu tu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Bwana, big up yourself, thank for your time. Asante sana kwa kunisikiliza. Uwe na siku njema, Christmas njema pia. Asante sana sana.